Njema, nimerudi kwako na kuabudu na kushuhudia, nasema unastahili. Sante mfalme wa milele kwa ajili wewe unakuja wakati ufaalo. Tunakushukuru kwa ajili tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wako. Tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kuliinua jina lako. Sante kwa yale yote umetutendea wakati huu Baba. Sante kwa ajili ya uzima umetupatia. Sante kwa ajili ya baraka na neema zako mfalme. Ni wakati naenda katika maandiko matakatifu, naomba nitumikie kwa sababu mimi ni chombo chako, ukawafungue wapendwa wapate kulisika na kulitenda Baba. Sante kwa yale yote umetenda. Naamurisha kila roho iliyo kinyume kwa ajili ya kazi yako mahali hapo, ukashuke na ukondoe kila nguvu za giza na utatanishi kwa ajili ya kusoma, ukashuke na ukondoe kila nguvu za giza zinainuka kinyume kwa ajili ya kazi yako, ukashuke na ukondoe vikwazo na visirani katika safari ya wokovu Baba, ondoa. Nahitaji nguvu na imani na nguvu zako zinitawale Baba. Tawala wapendwa, ukaondoe vita na magonjwa kati yao. Tawala wapendwa, ukaondoe kila roho ya mhangaiko kati yao. Watawale na wafungue, wainue katika kuomba na kuabudu. Sante rikio boborakai masia maifata mairilima. Naalika Roho wako Mtakatifu akashuke kwa kila mmoja, ukatawale sasa hata milele. Sante kwa ajili ya tumaini tulio nayo kuja kwako Baba, na kutukuza na kukuabudu kwa ajili unastahili. Katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Katika leo mafundisho yanatoka katika Mathayo Mtakatifu 22. Bwana apewe sifa. Maandiko matakatifu katika maandiko ya Mathayo 22 kuanzia 1 kuelekea chini. Maandiko yatuambia hivi: Yesu akawajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watume mmoja akawatuma mtume wake wawaite walioalikwa kwa harusi, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambie wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karama yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini bali hawakukucha, lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake, nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatendea jeuri na kuwaua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona katika maandiko matakatifu yatuambia kwamba ni wakati Bwana alipowatoa katika hali ya methali. Kupitia hiyo methali alikuwa anafunza wanafunzi wake vile inaofaa wastahili kukaa katika neno. Akasema, ametoa mfano wa methali ya kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyomfanyia mwanae harusi. Lakini wakati anayetuma watume wake kule njiani ama mapitoni kwa ajili ya kualika wale wanaokuja kusherehekea katika harusi, tunaona ya kwamba maandiko yanatuambia walikataa. Alituma wengine, mwisho wakatoa sababu kwa nini hawakufika kule harusini. Hawezi wakafika kwa sababu na sababu zao walikuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine walienda wakati walipoitwa wakasema wanaenda katika shambani. Wengine maandiko yatuambia wakaenda mmoja kwenye biashara yao. Waliosalia wakawakamata wale mitume na kuwaua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Katika kazi ya Bwana inatakikana kila mmoja wetu kwa njia ya kujitolea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana anakuhitaji kila wakati kwa ajili ya kumtumikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini kama sisi wanadamu tumesongwa na shughuli mingi, hatuko tayari kumfanyia huyu mwana wa Mungu kazi ile alipoiacha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kwa sababu wakati walipokuwa na wanafunzi wake alikuwa anawatolea methali mbalimbali, akawaambia ya kwamba mojawapo, akawaambia ya kwamba wenye mbinguni, ufalme wa mbinguni umefananishwa kama mfalme mmoja aliyofanyia mwanaye harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa kufanya hii harusi akawatuma huku na kule kwa ajili ya kuandaa watu wakuje kula vinono alipokuwa amepiga. Lakini walipofika mahali pale kwa umati wa watu kualika, wengine walitoa sababu mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Sijui wewe ukiwa mahali hapa roho yako iko wapi? Iko mahali hapa ama unauweza juu kule nyumbani vile uliacha? Iko mahali hapa ona unafikiria utamwaka ingine watoto watapata chakula aje, watasoma aje? Uko mahali hapa ama unauwasa vile umezunguka ukitafuta kazi na umekosa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Lakini mpendo, wacha nikuambie, Yesu ni mweza vyote. Ukimwamini na ukitenda kulingana na mapenzi yake, yeye hufungua njia na yeye hukuongoza katika njia zilizo safi na haki na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Bora umuombe katika njia zilizofaa, umtumikie katika roho ya haki na ukweli, usimame katika neno kumwabudu usiku na mchana, yeye hakika hatakuachilia, hatakutema maishani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba Yesu Kristo wakati alipotazama mioyo ya watu wengi, akaona wengi hawajajiandaa kuja katika ufalme wa mbinguni. Ndio alisema ya kwamba hii ufalme inafananishwa na yule aliyeamua kupigia kufunga harusi kwa mwanao na akaalika watu mbalimbali. Baada ya kuja kule harusini kula vile vinono alipopiga, lakini walikataa, wakatoa sababu tofauti. Wengine wakachukua hatua ya kuwasaliti na kuangamiza wale mitume. Vile vile siku hizi unapata wengi wamejiandaa kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini katika safari kuna vikwazo inaweza kufanya usifike, usike ile kancho ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ndio umeokoka, umeitwa umfanyie kazi ya Bwana, lakini kwa njia kuna mitego mingi, kuna vikwazo vinaweza kufanya wewe usifikie ile Bwana aliponena amekuandalia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ndio aliona katika wale walipokuwa wameitwa harusini, wengine wakaenda shambani, wengine wakaenda katika biashara yao, na wengine waliopaki, wale waliokutana nao wakawacheuli na wakawaura. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu Kristo kuna nguvu na kuna uwezo na kuna upako. Wewe utakapomwamini na kufanya na kutenda yaliyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ichalisi ni mapito aina gani umepita, ichalisi ni mateso aina gani umepitia, wewe simama na ulicho nacho usicho ukapotea. Usicho ukawa kama wale waliandaliwa katika harusi na mwisho hawakukamilisha kucha katika kula harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana ni huru. Neno la Bwana ni yenye uwezo na upako, ikiwa wewe utaamini na kumtumikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Usiye msaliti kati ya watu, usiye mwenye mpinga Kristo, kwa sababu utapata kile ulipokuwa unatafuta katika uso wa Bwana. Lazima ukuwe mwenye mnyenyekevu, mwenye kumtumikia, mwenye kukaa katika neno mpaka mwisho wa dahari. Iwe vita, iwe majaribio, iwe mateso, iwe magonjwa, wewe muite Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Watumishi wa Bwana wameteule kwenda mbali na mbali, lakini wanakutana na magumu kwa njia. Wasipokuwa na imani na upendo hawatatoboa katika safari, kwa sababu hii safari utatusiwa, utaambiwa mengi. Lakini usipokuwa na moyo mvumilivu na moyo wa kumuita Bwana na kumwambia unisike moyo wangu nisije nikapotea katika safari, Bwana hakika utaenda na kupotea katika safari ikiwa utaamini yeye Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wengi wamealikwa hii harusi ya Yesu Kristo wakuje na kupokea neno lake, watubu wamrudie, lakini wengi wamekuwa vikwazo na wamekuwa wapinga Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maombi yangu sisi sote tumwamini na tumrudie Bwana, tukutane kule paradiso. Tutende yaliyo yako mbele ya macho ya Bwana, tuhesabiwe kwenye haki, wenye haki vile Ibrahimu na nyumba yake walihesabiwa kuwa mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tuendelee katika maandiko, mstari wa 7. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akawateketeza mji huo, akauteketeza mji huo. Kisha wakawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba yule mfalme alipoandaa, wakati alisikia hata wale mitume wameuawa na kujeruhiwa, aliandabika. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba alituma majeshi wake katika ile mji, hao wakafanya nini? Hao wakaangamiza wote, wakateketeza na mji ule pia ukaangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ametuma mtenda kazi kwenu, ama mtumishi wake ndiye atende kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wengi wanainuka juu ya mtumishi wa Bwana, wanaanza kumpiga vita, wanaanza kunena maovu juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu Kristo ni mwema kwa sababu ametupatia wakati wa kutubu na kumrudia. Chochote unahitaji kufanya mbele ya Bwana, ukishagundua umekosa, mrudie Bwana. Na muombe kama utamuomba tena. Ambia Bwana ya kwamba wewe unastahili kuabudiwa, nimejua nimekosa, nimekuja mbele yako ndio niose. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maandiko yanatuambia wala hawakutulia, walienda wakafanya kazi kwa wale mitume walipokuwa wametumwa. Maandiko yanatuambia yeye alienda na akawateketeza wote na yule mchi ukaangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujiandae vyema mbele ya Bwana, tukimwendea tumwendee yeye peke yake. Tusiwe kama sisi tumechanganya katika hii safari. Kesho tuko kwa waganga, kesho tuko kwa waganga, leo tuko kanisani. Hiyo tutakuwa tumeweka kuwa yeye ni changanya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu Kristo hataki changanya, anataka mtu ameosha mavazi yake ndani na nje. Bwana Yesu apewe sifa. Mavazi yako ukipita hata wapi onekane ikiwe masafi, ndio hesabiwe kuwa mwenye haki katika hema la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hasira ya Bwana wakati inashuke, isikukute na yule muachi mutenda maovu mpinga Kristo, ikukute wewe umeandaa katika safari ya Bwana ukiwa peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tukienda maandiko yanatuambia ya kwamba wakati aliwaangamiza wale wauchi, wakati aliwaangamiza, maandiko yanatuambia aliwaambia ya kwamba wao hawakuwa tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. 9. Basi endeni hata njiani pande za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Haleluya. Unaona wale walikuwa wamealikwa, wapendwa, hawakutulia. Lakini ndio naona ya kwamba mfalme alikasirika akawaambia, waiteni wale wapita njia. Wewe umeandaa kufanya kazi ya Bwana, lakini hutaki kuifanya vyema. Unaifanya na fitina na chuki na masengenyo na kuchocheana. Ile kazi ya Bwana umeitiwa hutaki kuifanya. Unafanya kisirisiri, unafanya ya kwamba unafanyia mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamua katika hii kazi ya Bwana kuna baraka. Na ukiamua kazi ya Bwana ujue ya kwamba unalinde sana usije ukakosea, kwa sababu katika kazi ya Bwana kuna laana na kuna baraka. Unaweza kuifanya vyema upate baraka. Unaweza kuifanya vibaya upate laana. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anajua hivyo? Nani anajua unaweza kufanya kazi ya Bwana vyema? Kuna kitu mbiru katika kanisa. Kazi ya Bwana unaweza kuifanya vyema upokee baraka. Ukiifanya kinyume unapata laana. Nani anajua hivyo?
Ni wachache wanajua. Basi ikiwa sisi tunajua ya kwamba kwa Bwana kuna baraka tukitenda mema, kuna laana tukitenda mabaya. Kwa hivyo sote tushangilie katika yaliyo mema ndio tupokee baraka. Tukatae yaliyo maovu yenye yanaweza kutuingiza mahali pale papofu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unaona wakati huu waliokataa wale walioalikwa, wale wameandaliwa kufika ile mkutano ama harusi, walikataa. Wengine wakataa sababu, wengine wakasema yeye hatukuji kanisani kwa sababu ninaenda mahali fulani kuona rafiki yako, naenda kutembelea jirani yangu, naenda kufanya hili. Wengine wakasema leo lazima nifike soko niuze kidogo ndio niingie katika hema la Bwana. Maandiko yatuambia walichelewa. Na wale wengine waliopaki, maandiko yatuambia waliwaua na wakafanya nini? Wakacheuri wale wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati huu utasimama imara, ujue unatoka wapi unaelekea wapi. Kazi ya Bwana ni ngumu kwa wale wasioamini, lakini ni rahisi kwa wale wanaoamini na kukaa katika neno. Kwa hivyo katika kazi ya Bwana lazima ukae katika neno. Ukiamua ukuwe mkamilifu na mtakatifu, lazima usimame katika neno. Usiwe mtu wa kwenda huku na kule, usiwe mtu wa saa ingine uko pande mengine na saa ingine uko huku. Kuwa uko na msimamo wako wewe wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. 12 atuambia tuko 10, 10, turudie 10. Watumwa wale walio wakatoka wakaenda njiani kuu, wakakusanya wote waliowaona waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mule mtu mmoja asiyevaa mavazi la harusi. Akawaambia, rafiki, uliingiaje humo nawe huo vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndipo kutakuwa kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia walienda watumwa barabarani, wakachukua wema na wabaya, wakachaa kula harusini. Lakini maandiko yatuambia wakati mfalme alipofika mahali pale, alishangaa kwa sababu alikuta wale wasioandaliwa katika ile hema la Bwana. Kumaanisha kwamba wengi wameitwa, lakini wenye wameteuliwa ni chache. Kuna wale wanaendeleza katika kazi ya Bwana lakini hawajaitwa. Wako mahali pale kwa ajili ya kutaka kitu. Wako mahali pale kwa ajili ya kutega kondoo za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hawataki kufanya ile kazi ya Bwana vile inayostahili. Wako mahali pale wasema wasisi ni watumishi wa Bwana, ni wahubiri, wainjilisti, manabii, lakini hiyo kazi hawajaitiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wale waliitiwa hawakuifanya, kwa sababu hawakuifanya na yeye, na wale hawakuitwa waliingia ili kunyakua roho za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona wakati mfalme alipofika kule Rusini, aliadabika sana, akakasirika kupata na wala hawakukuwa na alama ya Yesu Kristo wameingia mahali pale. Hawakuingia mahali pale kukula, ili walienda mahali pale ili kufuruga kile kondoo zipate kutawanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia kwamba mfalme akaambia mitume wasikeni na wapeleke mahali pale mkawaruse wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Turudie tuelewe vyema. Maandiko yanatuambia mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtume katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwayo ni wengi, bali wateule ni wachache. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Waitao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa hivyo ukiwa katika ulimwengu wa dhambi, unapochunguza unaenda wapi, unatoka wapi?
Katika njia za Yesu Kristo lazima utambue ni roho gani ilipokuingia wakati ulianza kunena na Bwana. Naweza kuwa ni maroho za angani zimekuchanganyisha akili kwa sababu ya tamaa. Naweza kuona ni roho za kuzimuni, baharini zimeanza kukutumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio zinaweza kupoteza wewe mwelekeo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo simama imara, uombe, utubu, umwongojee Bwana. Usiwe mtu wa tamaa ukienda kule na kule, ya kwamba unajitangaza ya kwamba wewe ni Mkristo, kumbe ndani yako uchapepo Ukristo. Neno la Bwana aliko. Ulipokea wokovu lakini hukutimiza mapenzi ya Bwana. Ndio unapata ya kwamba maroho za giza zimekuingia na kukuchanganya katika safari. Mpendwa, inafanya tushikakamue sana. Hata ukiona mtoto wa 8 anaenda kufanya 8, anaenda kufanya form 4, amekuwa amejiandaa kuanzia 1 mpaka 8, amejiandaa kuanzia form 1 mpaka form 4. Hawezi akatoka mahali popote aseme mimi naenda kufanya mtihani. Kwa hivyo Mungu anaandaa walio wake, na anaandaa walio wake, anawapiga muhuri katika kazi yake. Ukucha wakati ufaalo, harakisi wala kuchelewa. Wengi wametumia hii Biblia kuwa ya kwamba wanamjua Bwana, lakini wanakuja katika hii Biblia ili kuconfuse akili zako. Kwa hivyo lazima uombe sana, uchunguze unatoka wapi, unaelekea wapi. Ni wakati wa Bwana anataka kurejea kwa wale walio wake na kuwafungua macho waliofungwa. Lakini wale wako mahali pale kwa ajili ya kisababu, Bwana ukasirika nao. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kwa sababu ukasirika nao na wataangamia ghafla kwa siri ya kutenda yaliyo maovu. Lakini yule ako mahali pale, mpendwa dada ama ndugu, yeye ukaa kumwongojea Bwana kumuita. Bwana Yesu apewe sifa. Vile Ezekieli alimuita sana Bwana, vile Isaia alimuita sana, wakati wa kifo ya mfalme Uzia ndiye aliona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo haijalishi mpendwa, umetoka wapi, unaelekea wapi, lakini simama katika neno na Bwana apate kukuinua. Katika neno utakuwa nalo, ndio Bwana atatukuzwa ndani yako. Lakini ukisema wewe umeokoka na utendi kulingana na neema na mapenzi ya Bwana, unajitanganya kimafikira yako mbovu. Kwa sababu ujue roho, kuna roho mtaka kitu na kuna roho chafu inazunguka kutafuta wafuasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo msimamo wako lazima ukuwe msimamo ulio mwema, na kuamua kwako lazima ukuwe kuamua kwa Yesu Kristo. Alipoamua akasema, Baba, niache nishuke pale chini nikomboe wale watu wanaenda kupotea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio uliona Baba alimwachilia akashuka ulimwengu ili alikomboe mimi na wewe. Akamwaga damu, akalia, akasema wasamehe wale wote. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama kuna mmoja wetu amemwaga damu ile Yesu Kristo alimwaga, hatujamwaga damu kama yake. Kwa hivyo ile wakati ulio nayo mpendwa ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Wakati wa usijione kama umefika katika safari. Hapa ulimwengu tulio nao ama duniani, lazima ukuwe mtu wa kutubu usiku na mchana. Bado hatujafika mahali tuko ni mbali, kuna hitaji maombi zaidi na uvumilivu na imani ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukakaa na wokovu kama una imani na hujasimama katika neno. Utakiri kutoka hapa kila mahali unaenda unasema unaokoka, lakini matendo yako haimfurahishi Bwana. Mienendo yako haimfurahishi Bwana, kwa sababu hutendi kulingana na sheria na mapenzi ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio uliona maandiko yanatuambia alikasirika sana, akautika. Wakati alipoenda aliwaambia mkusanye kila mtu, akapata hata wale wanakiri ya kwamba Kristo wako na watendi mapenzi yao wako kati yao. Akasema chukueni, mfungeni, mtupeni. Nafikiri hakuna hata mmoja anakubali kwenda kutubwa. Kila mmoja ako mahali hapa, ako mahali hapa kwa ajili ya kuona ufalme wa mbinguni. Ikiwa kuna kati yetu yule aliye nayo mafikira ya maovu, ole wake, kwa sababu chuma imewekwa kwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe wewe uko mmoja wao wapinga Kristo, ndio kasi ya Bwana isije kaendelea. Unapinga ndio mmoja wao asije akainuke katika kiroho.
Wewe ni wa kuzuia kwanza baraka zako. Ukijirani kwanza ndio unaanza kufanya hiyo kazi ya giza. Bwana anataka wale wamejitakasa na wamesimama katika neno ndio wokovu ipate kujengeka. Kama una neno ndani yako, wokovu unakiri katika ndimi, lakini ndani yako ni mbwa mwitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye ako na neno lazima muogope kumdhulumu mwenzako, kumtendea maovu, kumpiga vita ya kichini chini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yenye ako na neno la Bwana ndani yake lazima apende kumuinua mwingine. Akisikia ako katika mashaka, anamulilia Bwana apate kumuinua. Sio furaha yake huya yule amepotea, yule leo achangia kanisa, leo achangia kwaya, hii ndio furaha yake. Kwa hivyo tuangalie sana tusije tukaribe damu ya watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unaweza kusema John ni mbaya, akuangi kwa sana siku mingi, kumbe kuna kile mdudu unaumaliza. Isaia aliona ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni wakati alifanya nini? Alifunuliwa juu ya mbinguni. Wakati mfalme Isaia alikuwa na nini? Aliondolewa. Nafikiri hakuna mmoja wetu anataka kuondolewa. Kila mtu anataka akule mema, aone mema na aishi miaka mingi. Kama wewe mpendwa ama ndugu unataka kuondolewa, tenda yaliyo mema mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa mtu mkamilifu, kuwa mtu wa kusimama katika neno, kuwa mtu wa kubarikiza jirani yako, mtoto wa jirani yako unafurahia pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati Bwana anahitaji watu wamtumikie, anahitaji kuona wakitenda yaliyo haki na mema. Bwana Yesu apewe sifa. Hataki hata mmoja wetu apotee, ndio kwa sababu wewe umekaa katika njia za fitina miaka mingi, lakini amekuachilia. Hiyo kukuachilia kwako, amekuachilia si ati wewe unastahili, amekuachilia kwa ajili ya kutubu na kurudia. Wewe umeua watu, umefitini wengi, umesaliti wengine, wameuawa. Sio ya kwamba wewe unajijua ama wewe ni mjasiri kwa kutenda hiyo yote, ni Mungu amekuhurumia, amekupatia wakati wa kutubu. Ndio kwa sababu amekupenda, amekuhurumia, akiwa katika kiti yake enzi, anakuombea upate kubadilika. Lakini jua ya kwamba anaendelea kukuhesabia, utabadilika, utakuacha. Lakini kumbuka ya kwamba kuna paradiso na jehanamu. Alijua kuna wale wakatili hawezi wakaachilia. Kuna wale wakatili, ndio kwa sababu aliweka jehanamu. Kwa hivyo kazi yetu ni kuomba na kumwachia Bwana. Haijalishi ni muda gani umeomba ukiwa katika hii safari ya wokovu. Inataka maombi mazito ya imani na ya kumcha Bwana. Tusije tukateta tukalalamike, tusema Bwana tumekuomba kwa muda mwingi hatujaona mabadiliko. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tuchioji, tuchiangalie tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Kila jambo ikitendeka inatendeka kwa sababu ya sababu yake. Kwa hivyo kila jambo ikija mbele yako wewe ndugu ama dada, inakuja kwa ajili jina la Bwana litukuzwe. Chochote inayotendeka mshukuru Bwana. Ikiwa kuna unabii imetimizwa mbele yao na kitu kimetendeka, jua ya kwamba kuna Bwana anahitaji imani ndani yako. Inatendeka kwa sababu ujumbe wake upate kutimiza. Inatendeka kwa ajili wewe usizidi kujua ya kwamba yeye ndiye alinena. Inaweza kuwa alinena hukusikilia maanani, uende ombe, ulichukua ni kama kitu ya kawaida, lakini ilitendeka ndio ya kwamba mjue zaidi na uzidi kumtukuza ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia vivitini, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi kumutega kwa maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu Kristo alimaliza hayo, maandiko yatuambia Wafarisayo, Bwana Yesu apewe sifa, wakaenda sawa, wakafanya shauri ya kuja kufanya nini? Kumtega. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kumaanisha ya kwamba katika ile kazi ya Bwana alikuwa anaendelea, hawakufurahia, hawakukubali, hawakutii, lakini waliungana kwenda kufanya nini? Kumtega. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe.
Kazi ya Bwana ni rahisi ikiwa utaamini, na ni zito ikiwa wewe ni mpinga Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia katika Agano Jipya, chunguza yule anayeweza kuwa katika kati yenu asiyoamini, mumuondoe. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, lakini fikira za watu ni tofauti. Kuna wale yule aliye mahali hapa kwa ajili ya kutega neno la Bwana. Leo uliona fulani alisema nini? Kuna yule ako mahali pale kazini kwa ajili ya kukuchunguza vile unayofanya kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ile ndio kazi aliyo naye atimize, ndio ongezewe point. Lakini wewe ulio na kazi ya Bwana, wewe ni kuinua mahali pale kazini, wewe ni kumbarikiza, ndio Mungu azidi kuonekana katika hiyo kazi. Mmeshaona ya kwamba umbwa ikitabika na inaramba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana ainuliwe. Kila kilio ndani yake inatoa na inaramba. Ni kama yule mtu aliye kipofu ama anayepishana na mara wake yule aliyemuumba. Ajui anatoka wapi, anaelekea wapi. Hakumahali pale anajiona, lakini hamtambui Yesu Kristo. Kiwa kuna kati yetu mwenye hamtambui Yesu Kristo, inaomba ombewe sana na yeye ombe kwa ajili ya kurejea mbele ya Bwana. Kwa kujitoa mbele yako na kuachilia na kubali Yesu Kristo apate kuingia ndani yako. Kuna kazi ya ubatili kwa wanadamu. Hiyo kazi ya ubatili mwishowe itaisha, kwa sababu wale walio wakamilifu na watakatifu wako katika safari. Watakaa katika uvumilivu na kumuita Bwana. Lakini Bwana ataonekana vile alionekana kwa Isaia. Isaia hakuchoka katika safari, hakuchoka katika kumuita Bwana. Alikuwa anakutana na makubwa. Lakini yeye alizidi kukaa katika neno. Alijua neno itamuinua katika wokovu wake, na hilo neno itamsogeza karibu na Yesu. Ndio wakati wa vita na majaribio amuokoe. Unaona, wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, aliwatolea mithali ndio wajue ya kwamba yeye alitumwa na babake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba ni wengi wameitwa, lakini ni wachache wameteuliwa. Tumeitwa sisi zote tufanye hii kazi ya Bwana, lakini ni wachache wameteuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuko katika, tumeletwa katika kichungi tupate kuchunga. Na kichungi kikipita juu, kuna wale hawachungiki. Hao ni Mafarisayo na Masadukayo. Wako mahali pale kwa ajili ya jambo fulani. Hawako mahali pale kwa ajili ya neno la Bwana. Wako mahali pale kwa ajili ya kuwinda roho za Bwana. Lakini wale wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko mahali pale, tuko katika kwaya, lakini hatuko tukitenda mapenzi ya Bwana. Niko mahali pale katika kwaya, lakini nahakikisha fulani asiinuke katika kiroho, nimwangamize. Lakini kuna msahara. Msahara wa Bwana ni yule wa kuwainua. Watu kama hao wako ama wako kanisa, wako mahali pale wanasema leo nitajoin hii kwaya. Hako mahali pale akisema hii cha kwaya nitajoin, mwisho nitaimaliza. Lakini ole wako kwa ajili umejimaliza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ile kwaya inataka kumuinua Bwana, lakini mahali pale na wewe unasema unataka kumuinua Bwana, lakini uko mahali pale kwa ajili ya kutaka kitu, kuangamiza zile roho zisije zikamuinua Bwana. Tuko wa Kristo, tuko pamoja.
Eh.
Ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Tuchunguze mioyo yetu, tujue tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Tukiwa katika imani yake, ukiwa katika kazini, ukiwa njiani safarini, Bwana hukumulika, ukuongezea masiku kwa ajili ya kutubu na ukurudia. Lakini zaidi ya hapo, anajua mahali utafika na atachoke nawe. Na vile atachoka nawe, ichalisi atachoka ukiwa wapi. Kwa hivyo ni wakati mwema sisi anatuonya kama Wakristo, tutende kulingana na mapenzi yako. Tusiwe kama Mafarisayo na Masadukayo. Walikuwa mahali pale katika umati wa watu, lakini hawakukuwa kwa ajili ya ile harusi iliyoandaliwa. Walikuwa mahali pale kwa ajili ya kunasa kondoo za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Bwana katika andiko Agano Jipya yatuambia kwamba aliwaachilia Waisraeli wachache ndio jina lake lionekane, watubu na wamrudie. Wakati Musa alituma kule Misri, alienda kuwakomboa. Walipofika njiani walisahau, wakaanza kurudi nyuma kutenda maovu. Bwana alikasirika naye, lakini Musa alilia sana, usije ukawaangamize. Ukiwaangamiza tukiwa mahali hapa, watasema ya kwamba nilikuja kuwatoa mahali pale wapate kuangamiza. Maandiko yananiambia Bwana alisikia kilio cha Musa. Wakati huu tuko mahali hapa, tutamulilia gani? Yule anakuja kanisani saa hii usiku anasumbua watu mahali wanaishi. Yule anakuja kanisani saa hii anasema leo tunasifu na hii kwaya, lakini anataka kutega viongozi wapate kuanguka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja katika hii safari, inataka katika njia za kumwabudu Bwana katika roho yake na kweli. Katika hii safari inataka, katika hii safari ya Bwana, yeye peke yake ndiye ameandaa taji yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe Mkristo uliokoka, ujichunguze, unatoka wapi, unaelekea wapi? Uko mahali pale kwa ajili ya kitu ama uko mahali pale kwa ajili ya kutega mwingine, ama uko mahali pale kwa ajili ya kumtukuza huyu Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki ucheni aendelee. Wewe hutaki aendelee, unapiga makoti unamwambia Bwana akubariki na nyumba yako. Ni baraka gani wewe unahitaji kama hutaki Jeni aendelee? Sitaki huyu Jeni atuongoze. Wewe hutaki Jeni akuongoze. Ni kibarua gani unaitisa Bwana akupee uongoze kama wewe unapinga kazi ya Bwana ndani ya Jeni? Ni wengi wameanzia katika kiroho, wamemalizia mwili. Ni wengi wako mahali pale kwa ajili ya tamaa zao, lakini sio kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kwa hivyo ni vyema tumeuke, tumrudie Bwana, tutende yaliyo haki na tutende yaliyo haki, tuhesabiwe kwenye wenye haki katika hema la Bwana. Ibrahimu alikaa katika hema la Bwana akaomba sana, ndiye akaitwa yeye ni mcha Mungu wa ukweli. Mapishano ya nini kati ya Wakristo? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo sisi Wakristo wapendwa, tujichunguze mahali pale tukienda kazini, tunaenda kufanya kazi ama tunaenda kupiga wengine vita? Mahali tuko, mahali pale jirani, tunataka kupiga vita yeye ama tutataka Mungu atuongoze? Tusiharibu wakati wetu kutenda yaliyo maovu badala ya kuitisa Bwana atufungulie baraka. Utachelewa kuitisa Bwana akufungulie baraka. Utapata whole the wiki unazidi kupinga kazi ya fulani isiendelee, watoto wa fulani wasisome wapite, umesahau uko na watoto wa kuombea wapate kupita. Utapata masiku mingi umeharibu wakati. Malaika wa kupeleka ripoti wanaandika zero. Kwa sababu wewe ukitenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Hii kazi ya Bwana tunaipata kwa ajili ya tunaifanya kwa ajili ya moyo mkunjufu. Tujiponde ndani yetu, tuipokee kwa ifanya. Bila kuteta, bila kulalamika, bila kusema tuko hivi na hivi. Kazi ya Bwana tumuongojee peke yake akuje kufanya nini? Utulipa kulingana, atakulipa kulingana na matendo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba wengi wamepotea. Wameenda katika njia zao wenyewe, wanasema wako katika hii safari, lakini katika laini walitoka kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wako mahali pale kwa ajili ya mtakachafu. Wako mahali pale kwa ajili ya nini? Ya kupoteza kondoo. Lakini ni vyema tukue mahali pale kwa ajili ya kuinua neno la Bwana. Nikiomba nikiwa kwangu, naona na wewe ukiomba ukiinua neno la Bwana. Nikiomba naona ukiombea mwenzako alikuwa anapita na yeye akiinua. Lakini nikiomba nione na kaza, unasahau ya kwamba Bwana anakuhitaji katika kazi yako. Hiyo kazi sio yako alikuitia. Sasa umeanza kuwa mfuasi wa giza badala ya kuwa mfuasi wa Yesu.
Unaanza kupigana. Ukijua, ukiona roho inakwambia pinga yule sipora asionekane kwa church. Pinga yule mtoto asiende akatoa memory verses mahali pale. Ujue Mungu ametoweka kwako. Hakika ujue Mungu ametoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukumbuke ya kwamba kazi ya Bwana lazima endelee. Ameteua watumishi wake elfu na elfu katika ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule ako na malaika wa Mikaeli akiomba akisuka kwako wewe ni kuenda. Unajua tunaweza kujificha katika hema la Bwana, tujifiche kule kazini, ploti tukiambia watu tunaokoka, lakini kuna kile kitu kilio ndani yetu kichafu. Lazima tuose, tujitakase vyema. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa tukue wasafi, tukue wasafi kama hii kitambaa tumevaa. Tuwe wasafi kama hii kitambaa ndani na nje. Tuambie Bwana sasa tumeachiajilia. Tunaachia kazi, kazi yako iendelee. Yeye ako na uwezo na mamlaka ya kung'oa na kupanda. Yeye hana shida. Ni wewe unaweza kulia sana. Oh, nimekataa kifo, nimefunga kifo kwa dada yangu, nimefunga kifo kwa ndugu yangu, lakini Bwana anasema lazima aende. Tunakuwa kama ni mbuzi tunapigia kita. Unafikiri mfalme Uzia ni wangapi walioomboleza kwa ajili yao apaki hai, lakini Mungu alimng'oa, ndio kazi yake endelee. Tusije tukaongolewe katika safari ya Bwana. Tuwe wakunjufu wa kumja Bwana na tukubali kubadilika. Tusiwe mahali pale. Tusiwe mahali pale kwa ajili ya wakati. Tusije tukaitisha wokovu, lakini wokovu ni wa kufunika Pastor Beni asije akaona makosa yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu ikiwa ni wako peke yako. Kwa sababu wokovu itakuwa wa mtoto wako, wa mume wake na mke wake, ukuwe wewe peke yako. Ndio tutakuja hapa tuimbe, tuombe wokovu, tunene kwa lugha, tuimbe tukiruka, lakini kama una Yesu Kristo ndani yako ni kazi ya bure. Kama utakasi msimamo wako mwema, jicho la Bwana uwezi ukalificha. Ni kali sana. Kwa hivyo tujue sisi wapendwa, tunatoka wapi, tunaelekea wapi, tunasimama wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yananiambia tukikataa kutenda kazi ya Bwana vyema, atachukua hata wao watoto wakuwe wa injili, atachukua watoto wakuwe manabii, atachukua watoto wakuwe waimbaji, atachukua watoto wakuwe walimu, wakuwe wainjilisti, wakiwa wakitenda ishara, kwa sababu sisi tumeasi, tumerudi nyuma. Ubarikiwe na Mungu awakumbuke.
Oh, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa. Oh, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa. Oh, neema ya Bwana tumepewa bure. Oh, neema tumepewa. Oh, neema.
The book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17. It says, "Anyone who is joined to Christ is a new being, the old has gone, the new has come." Thank you.
My name is Robert Nyakunde and I have memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord, and again I say rejoice." Amen.